Wavuvi na wachuuzi wanaofanya shughuli zao katika bwawa la samaki la Mtera wamemwomba Mkuu wa Mkoa Iringa Queen Sendiga iandaliwe siku maalum ya kuomba dua katika bwawa hilo la Mtera, kwani hali ya upatikanaji wa samaki kwa sasa ni mbaya.
Mimi bwana nina ombi. Unajua bwawa letu la Mtera kipindi cha nyuma lilikuwa linachanganya sana kuvuliwa samaki, lakini sasa hazipatikani. Kwa hiyo ombi langu bila kurefusha maneno kwamba ukiwa kama mkuu wa mkoa na Mheshimiwa DC kwamba iandaliwe siku waitwe mashehe, mapadri, wachungaji, maustadhi ili tuombe dua pale, yale ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu basi atusamehe na atupe riziki kama kawaida kama waja wake. Maana sasa hivi hali ni ngumu, inatisha sana.
Bwawa letu hili kwa asilimia kubwa tumelimaliza sisi wenyewe kwa makusudi tukiona. Sasa wakati tunataka tuombe Mwenyezi Mungu na sisi wenyewe tufanye jitihada, uvuvi haramu tuache. Mheshimiwa Diwani, utakapokuwa unapita huku vijijini kwa ajili ya vikao vyako, naomba uwaambie wananchi waache tabia wanafanya kule Mtera. Serikali sio kwamba hatuoni, tunaona. Sasa tumeshindwa kuwavumilia. Tokeni Mtera, mwache bwawa lifanye kazi. Mnaolima kule mnapulizia nani zenu dawa za nani mazao zinaingia kwenye mto, samaki wanakufa. Hivi lakini inakuwaje kabisa mtu na haki zako tunaona unakwenda kulima kule kando kando kule? Wewe ulimwona nani analima kule tangu wewe unazaliwa mpaka leo unakaribia kuota mtu? Ulimwona nani? Unafikiri watu hawakuwa na hamu ya kwenda kulima kule? Wameacha kwa sababu gani? Yaani hifadhi ni mali ya serikali. Tunaomba mtoke kule.
Bwawa la Mtera lenye ukubwa wa kilomita za mraba 660 lilitengenezwa kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa ajili ya kuzalisha umeme Mtera, kuhifadhi maji bwawa la Kidatu pamoja na kutunza mazalia ya viumbe hai kama samaki. Uwepo wa bwawa hilo liliwanufaisha wananchi wa Dodoma na mkoa Iringa, hasa katika uvuvi wa aina mbalimbali za samaki. Kutokana na uvuvi haramu umepelekea kuadimika kwa samaki katika bwawa hilo. Mimi ni Saad Suleiman na hii ni KFM Habari. Ili wa kwanza kupata taarifa zetu, basi hakikisha una subscribe account yetu na unabonyeza alama ya kengele.